Zamani zamani vile tulikuwa tuko kwenye kundi letu la The Comedy. Mimi ndio msanii wa kwanza actually kwenye kundi la comedy kumiliki gari kali, na wengi wakawa wanasema, mwana, kwa comedy gani ulionayo wewe umiliki gari kali? Kumbe gari hata itokani na comedy. So watu kibao wakajaa kwenye comedy wapate gari kali, kumbe issue mwana wane ni shambani. Naona. Kwa hiyo nataka kukuambia nini? Nataka kukuambia kuna vitu vingine havisemwi semwi sana, lakini vina matokeo makubwa. So wakati niliendelea kulima nikajifunza vitu vya tofauti. Kwa mfano tuongelee miaka mitatu minne ya sasa hivi kwa wakulima walioko kule, na tunafuraha leo naibu katibu mkuu yuko hapa. Serikali imefanya kazi kubwa sana ili kuwaendeleza wakulima. Wakati dada anauliza hapa akasema, nafikiri ni bro uliuliza ukasema kuna mtu aliwahi kupigwa kwenye kilimo na still kulikuwa na mikono imenyoka. Kuna watu wakipigwa mara moja kwenye kilimo wanakichukia kilimo, utafikiri kilimo ndio kimewapiga. Kumbe kuna raia tu mmoja alijichomeka humo kwenye kilimo akakupiga. So kwenye kila uwekezaji ziko challenges tunakutana nazo. So anytime unapopata hasara lazima ujiulize hiyo hasara imetokana na nini. Niko hapa kukuambia hivi tunavyozungumza sasa hivi, watu wanaotaka kuinvest kwenye kitu kinaitwa kilimo, serikali imeweka mpango mkakati mzuri wa kuhakikisha tunafanikiwa kwenye kilimo. Challenge ya kwanza ilikuwa mbolea kwa mkulima kule tunakolima sisi. Sasa hivi tunavyozungumza kuna mbolea za ruzuku. Mbolea ya ruzuku inakata kiwango cha hela ndefu ambayo ilikuwa inapotea kwa mkulima. Let's say labda sasa hivi tungeweza kununua mbolea ya SA au kuna mbolea kule inaitwa urea, labda tungeweza kununua kwa 80,000 90,000, lakini kupitia ruzuku tunanunua kwa 49,000. Hiyo gharama nyingine yote serikali imeweka cha juu hapo, yenyewe inapambana nayo huko juu. Si ni jambo jema ile? Tumepiga basi makofi, pigeni makofi kidogo kwa serikali. Lakini kule tunakolima kuna mtindo wa kulima sasa hivi tunaita share. Mtindo wa share ni kwamba wewe una mtaji mdogo, huna uwezo peke yako wa kulima eka 20. Unakuja kwangu mimi nina shamba. So tuna share mimi na wewe. Kuna vitu mimi na provide na kuna vitu wewe una provide. The end of day tukivuna tunapiga pasu. Inanisaidia mimi kama mwenye shamba kutokuwa busy na shamba ambalo wewe unaweza kusimamia, lakini nakusaidia wewe kama mkulima kutokuwa na investment ndefu peke yako, ili hata mkipata hasara angalau mkiwa mnashare hasara kidogo inakaa vizuri, na tumeona watu wakifanya hivyo. Jambo la mwisho, wakati dada ananitambulisha hapa amesema sisi tumeanzisha kitu kinaitwa Shamba Tour. Shamba Tour ni project ambayo tunawapeleka watu kwenye maeneo ya tukio wakaone mashamba. Kuna watu hawajawahi kulima kabisa. Katikati ya nyinyi mlioko hapa, I'm sure kuna watu umeshahudhuria mavikao zaidi ya 20 ya mambo ya kilimo kilimo, hata hujawahi kulima. Unaandika manotes ya kutosha, una manotes kibao, lakini hujawahi kuingia shambani. So mimi nawachukua watu kutoka, tunakutana na vijana kutoka mikoa tofauti tofauti, tunaondoka hapa tunaenda shambani, tunapiga kambi pale kama siku 4, nawapitisha kipengele kwa kipengele, na waonyesha hizo fursa kwamba ukitaka shamba utalipata hapa, gharama zake ziko hivi, hii ndiyo mbegu unaipata hivi. Tukitoka hapo akili imekukaa vizuri. Lakini vijana wengi hawataki hizo biashara za kwenda shambani, wanataka stori za kupigia hivi kama Mlimani City. Mnaona hivi tulivyojaa? Yaani hapa wanangu watu yajenge wangesema hii kitu ingefanyikia sijui Morogoro wapi, tusingekuwa kwenye namba hii. Tungekuwa na excuse kibao, kwa sababu tunataka vitu vya town town. Unajua issue ya shamba nimekuja kugundua ni issue moja ambayo hata selfie zake hazinogi, na vijana wengi wanapenda kuinvest kwenye kitu ambacho wewe fikiria kama una duka la nguo. Mimi nimeona madogo kibao hapa town wana maduka ya nguo. Do you know maduka mengi ya nguo raha yake ni kugongea selfie. Ushawahi kujiuliza faida zinazotokana na nguo? Jue nguo ni mpaka mtu uamue kuvaa. Lakini mchele asiponunua anapika. Ngoma draw. Utafanyaje? Utavaa duka zima? Kwa hiyo kuna fursa kubwa sana iko shambani ambayo mimi ningefurahi sana kama vijana tulioko hapa baada ya kumaliza kuchukua nondo hizi kutoka hapa, wengine wanamfuata mwanangu Baraka pale anawapa nondo za kule, dadangu wa raha hapa atoke na namba ya watu ambao wataunga tela kutoka hapa. The end of day sisi wote tukiingia shambani, nataka kuambia tuna uwezo wa kuibadilisha hili taifa kwa viwango vya ajabu sana. Inawezekana.